Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yastaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa bismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Ndugu zangu, bado tunaendelea na semina ya dua ambayo tunataraji kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa pili ya mwaka huu wa 2026. Lengo la dua hii ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wasioota Allah awafungulie ndoto zao waweze kuota. Lakini kwa wale ambao wanaota ikifika asubuhi wanasahau kile walichokiota usiku, tunaenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao. Lakini pia wapo wanaoota ndoto zinazobashiri mambo mazuri, zinabashiri mafanikio ya kiafya, huenda zinabashiri mafanikio ya kiuchumi au mafanikio ya kibiashara, mahusiano, ndoa na kadhalika. Lakini kumekuwa na ugumu mkubwa kuyafikia hayo mafanikio walioyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Tulisema huenda kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihriya, vile vipingamizi vya kichawi vinavyowazuia watu hao kuyafikia mafanikio hayo. Dua ya tarehe 1 mwezi wa pili pia itakuwa ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe vipingamizi hivyo, ili walioota ndoto hizo zenye mafanikio waweze kufikia mafanikio yao biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia wapo ambao wanaota ndoto zenye kubashiri mabalaa makubwa kabisa, na wakizembea kidogo tu mabalaa yale yanawafika. Tarehe 1 mwezi wa pili tunakwenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee mabalaa yote walioyaona kupitia ndoto. Naomba mbuzi atolewe yule. Mabalaa walioyaona kupitia ndoto yatolewe.
Sasa dua hii ina maandalizi yake, na maandalizi ya dua tumeanza kuyafanya tangu wiki jana. Kila mmoja tulisema lazima apatiwe waraka, ambao waraka huo kila mmoja ataulalia, ataukunja vizuri na atazungushia naironi na ataulalia ule waraka. Anaulalia tangu siku aliyopewa mpaka ile siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili, itakuwa ni siku ya Jumapili, anakuja nao hapa. Faida ya kuulalia huo waraka, kwanza kwa mtu asiyeota, unakwenda kurahisisha uotaji kwake yeye, na yule ambaye anaota ikifika asubuhi ameghafilika kile alichokiota, unakwenda kurahisisha kurejesha kumbukumbu ya kile anachoota. Lakini waraka huu pia ni tiba, unaenda kuondosha vipingamizi vinavyomzuia muotaji kuyafikia mafanikio aliyoyaona kupitia ndoto. Lakini pia waraka huu unakwenda kuondosha yale mabalaa aliyoyaona muotaji kupitia ndoto. Kwa hiyo sio waraka wa kupuuzwa, na ndio maana katika zoezi hili hata wale watoto wadogo pia nimewapatia waraka huu, kwa sababu kama hazingatii mtoto mdogo kile alichoota, lakini waraka huu pia unaweza ukaondosha yale matatizo alionayo. Watoto wadogo pia huwa wanakumbwa na matatizo na huwa yanaweka mizizi katika miili yao mpaka anapofikia kuwa ni mtu mzima, tatizo limekuwa sugu, hata kuliondosha kwake kunakuwa na shida. Na ndio maana pia watoto tunawapa waraka huu. Waraka huu umeandikwa dua mbili. Tunayarudia rudia maneno haya kila siku ili yaweze kutukaa akilini. Umeandikwa dua mbili. Dua ya kwanza ni ile ambayo huwa anaombewa muotaji pale anapotaka kuihadithia ndoto yake. Mathalan, amekwenda kwa shekhe, kisha akamwambia shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto. Shekhe kabla ya kumpa fursa ya kuihadithia ndoto yake, anatakiwa amuombee dua kwa kumwambia khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota ambayo unataka kunihadithia, kama ni ya kheri, ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto mbaya, ni ndoto ya shari, ninakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na shari hiyo. Hii ni dua anayoombewa muotaji kabla ya kuhadithia ndoto yake. Ndio dua ambayo imeandikwa kwenye waraka huu, waraka ambao kuna baadhi ya watu wameuchukua na wameanza kuulalia. Lakini shekhe anapokuombea hii dua, then akakupa ruksa ya kumuhadithia ndoto uliyoiota, akishakupa tafsiri, kabla ya kuachana naye anatakiwa akuombee dua nyingine kabla ya kuachana naye. Na dua hii inafunguliwa na tasbihi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maana yake hakuna mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, umetakasika e Mola wangu, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Hii dhikri ni kubwa sana. Ukiifanyia kazi dhikri hii inakwenda kuondosha matatizo makubwa. Na mimi ninataraji kwa kuilalia tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutuondoshea mazito tulionayo. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lengo la hii dua, ndugu zangu, ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto. Ndio lengo kubwa. Kama ambavyo Nabiyullahi Yusuf alipoifasiri ndoto kwa yule mfalme wa Misri, ikawa ni sababu ya mji wa Misri kuweka hazina kubwa ya chakula, ikawasaidia wao wakazi wa Misri, lakini pia ikazisaidia na nchi za jirani. Hawa wamepata mafanikio kupitia ulimwengu wa ndoto, na hilo ndilo tunalokwenda kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hii dua inayoitwa Duaul Ahlam, dua ya khawasi ya ndoto, tuweze kupata mafanikio kupitia ulimwengu wetu wa ndoto. Tuliahidi kwamba leo tutaanza kugawa kombe, na kombe kila siku nimekuwa nikitoa maelekezo. Ukisikia kombe ambapo kwa Kiarabu inaitwa mahau, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yameandikwa kwenye chombo, na kama si kwenye chombo yameandikwa kwenye karatasi, kisha yale maneno yakafutwa kwa maji. Sasa kile kitendo cha yale maneno kufutwa kwa maji ndio ikaitwa mahu. Sasa yale maji ni dawa, na kila siku nimekuwa nikikuelezeni ya kwamba hii Qur'ani hii ukiitumia kwa ajili ya maradhi, maradhi yanaondoka. Ukiitumia kwa ajili ya kubatilisha uchawi, uchawi unabatilika. Qur'ani hii ukiitumia kwa ajili ya kuwaondosha mashaitani, mashaitani huondoka. Ukiitumia kwa ajili ya kutia nuru katika mwili wako, mwili wako utapata nuru na mvuto utarejea. Hii Qur'ani ukiitumia kwa ajili ya kufungua mambo yaliyojifunga, inakwenda kufungua hii Qur'ani hii. Ukiitumia kwa ajili ya kurejesha kumbukumbu ya kile unachokiota, then asubuhi unasahau, kumbukumbu inarejea. Qur'ani hii ukiitumia kwa ajili ya kufungua ndoto zako inafungua. Ukiitumia kwa ajili ya kuondosha vipingamizi vilivyoko katikati yako wewe vinavyokuzuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, vipingamizi hivyo huondoka. Ukitumia kuondosha mabalaa uliyoyaona kupitia ulimwengu wa ndoto, mabalaa yale yanaondoka. Wa kaifa la, na kwa nini siwe hivyo? Na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hashri anasema, lau anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii juu ya mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea, then unapasuka pasuka vipande kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya Qur'an. Mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, baada ya kuyasoma maneno haya alianza kuifanyia kazi Qur'ani upande wa tiba. Baada ya kuyasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kuifanyia kazi Qur'ani upande wa tiba. Yeye mwenyewe anahadithia Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anasema laqad marra biya waqtu bi Makkah al-Mukarrama saqimtu fihi, mimi niliwahi kupitiwa na wakati nikiwa katika mji wa Maka. Katika kipindi hicho mimi niliugua. Nilipougua falam ajid dawaan wala tabiba, au falam ajid tabiban wala dawa, nimezunguka kutafuta dawa na daktari, sikupata daktari wa kunitibu wala dawa ya kunitibu. Anasema Fakuntu ualiju nafsi bilfatiha, nilipokosa dawa na daktari, mimi mwenyewe nikawa ninajitibu kwa kutumia surati al-Fatiha. Kuntu akhudhu shurbata min ma'i, nilikuwa nachukua gao la maji, wa aqra'u alaiha mirara, na nikawa yale maji nayasomea surati al-Fatiha kwa kurudia rudia mara nyingi. Thumma ashrabuha, kisha yale maji ninayanywa. Mwanawachuoni huyu anasema fawajadtu bidhalika bur'atam, kwa kufanya hivyo nikapata ponyo lililotimia. Wa kuntu asifu liman yashtaki alaman, na kila aliyekuwa anakuja kunishtakia matatizo nikawa namuelekeza achukue maji, asomee surati al-Fatiha, anywe, akoge. Na wengi walikuwa wanafanikiwa baada ya kusoma maneno ya Allah, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona ule mlima unanyenyekea unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah. Alipoyasoma maneno haya mwana wa chuoni huyu, matatizo yalipomfika, hii Qur'ani akaifanyia kazi, ikamuondoshea matatizo alionayo. Kama ambavyo mimi na wewe tukiamini na tukawa na yakini, Qur'ani inakwenda kuondosha matatizo yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa Ibn al-Qayyim baada ya kuona matokeo kupitia Qur'ani akasema, man lam yashfi bilqur'an, yule mtu ambaye hatojiponya kwa kutumia Qur'ani, fala shafahu Allah, Mwenyezi Mungu hawezi kumponya mtu huyo. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na yule ambaye haamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosheleza kwa matatizo alionayo, basi mtu huyo hawezi kutoshelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili Qur'ani ikuponye, ili Qur'ani ikuondolee matatizo, ili Qur'ani ikutosheleze, ni wewe kuamini kwamba Qur'ani yaponya, Qur'ani yaondosha matatizo, na kweli Qur'ani itakuponya na itakuondoshea matatizo biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndio maana leo hii tunatoa hilo kombe. Lengo ni kuwafanya ambao hawaoti waote, kama ndoto zao zimefungwa na wachawi na mashaitani, tunakwenda kuzifungua kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwafanya wale ambao wakiota wanasahau zirejee kumbukumbu zao, na wale ambao wanaota mambo mazuri lakini kumekuwa na shida kuyafikia mazuri hayo, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaondoshe vipingamizi waweze kuyafikia mazuri walioyaona kupitia ulimwengu wa ndoto. Na wale wenye kuota mabalaa huenda yamewafika ama hayajawafika, lakini huenda katika siku za usoni yakawafika, Allah awaondoshee mabalaa hayo. Ndiyo maana maandalizi pia yanaambatana na kombe. Usidharau kombe, lichukue leo. Unapotaka kulala, koga hilo kombe, usioge chooni wala bafuni. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hayaogewi bafuni wala chooni. Ogea jikoni, ogea uwani, ogea kwenye jumba ambalo halijaisha, halitumiki, sehemu ambayo ni tahiri, utafanya hivyo. Kwa hiyo vitu hivi viwili ni muhimu sana kuvipata, na vitakuwa vinatolewa kila siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni kama ya leo, na siku ya Jumapili pia kombe hili litatolewa mfano wa Jumapili ya kesho, ili watu wengi waweze kupata. Tunapoelekea katika dua ya khawasi ya ndoto, kuna ndoto huwa tunazitafsiri kwa faida ya wahudhuriaji na kwa faida ya watazamaji wetu wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, wanaotufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na wale wanaotufuatilia kupitia Zainab Online TV, lakini pia Wanaotufuatilia kupitia Ndoto TV Tanzania na mitandao mingine ya kijamii, mfano TikTok. Ukiingia ukaandika Sheikh Abu Jadawi utanipata, au Butije utatupata, au Facebook andika Butije. Mitandao yote hiyo si tunaruka kwa faida ya waliopo hapa, lakini pia kwa faida ya wengine ambao hawako katika hadhira hii. Sasa leo tunakwenda katika ndoto ya ngapi leo? Maanake tulishatoa zile ndoto zilikuwa 15. Leo itakuwa ni ndoto ya 16 kama sijasahau. Leo ndoto ya 18, tukumbushane. Maraa kaanna mayita lahu thiyaban ghaira nadhifa, yoyote atakayelala akaota kama vile maiti amevaa nguo ambazo si safi, nguo chafu, nguo zilizochakachakaa, zilizoishaisha, au kaannahu maridh, au akamuona yule maiti kama vile ni mgonjwa, alishakufa, mtu alishakufa, lakini umelala unamuota kavaa nguo ambazo si safi, nguo zilizochakaa chakaa, au unamuona yuko katika hali ya ugonjwa, anaumwa hivi. Sasa wafasiri wa ndoto wanasema hivi, fa innahu mas'ulu an dinihi fima bainahu wa baina Allahi ta'ala khasatan duna nnas, hakika maiti yule anaulizwa mbele ya Allah kuhusu dini yake, na anaulizwa yale yaliyokuweko baina yake yeye na baina ya Mwenyezi Mungu mtukufu, zile haki ambazo alitakiwa amtendee Allah hakumtendea, anaulizwa huko, kinyume na haki za watu wengine. Yaani makosa yaliyokuweko baina yake yeye ni yale makosa yaliyokuwa baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa wale walio hai, faida ya hii ndoto ni kumwombea dua na kumfanyia sadaka ikiwezekana, kwa ajili ya kumfanyia taafif juu ya masulia alionayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe una mzazi wako katangulia mbele ya haki, umemuona kavaa nguo si safi, nguo za udhalili, kama yeye mgonjwa hivi, muombee sana dua, mfanyie sana sadaka, Allah mfanyie taafifu katika maisha yake ya barzakhi. Lakini ndoto ya pili, maraa mayitan kaannahu yusalli fi ghairi mawdu'i salatihi alladhi kana yusalli fihi ayyama hayatihi, ikiwa mtu amelala akamuona maiti anaswali, lakini mahala anaposwalia si mahala ambapo alikuwa akiswalia alipokuwa hai. Maana inawezekana ulizoea kumuona marehemu baba yako au marehemu mama yako au ndugu yako akisalia mahala fulani, lakini kwenye ndoto umemuota anaswalia sehemu nyingine, sio ile ambayo alikuwa anazoea kuswalia. Fataawiluhu, tafsiri yake ndoto hii, annahu wasala ilayhi thawabu amalihi kana ya'maluhu fi hayatihi, maiti yule amefikiwa na zile thawabu alizokuwa akizifanya wakati wa uhai wake. Yani kama kuna amali alizifanya hapa duniani wakati wa uhai wake, sasa amekufa, zile thawabu zinamfikia. Sasa wewe uliye hai unaonyeshwa kwamba maiti huyu thawabu zake zimemfikia, ndio unamuona anasali katika ile sehemu ambayo hakuwa akiswalia wakati ule wa uhai wake. Hiyo ni ndoto ya 19, ndivyo eh? Haya, ndoto ya 20. Haya, tunakwenda ya 21. Wa man raa kaannahu yusalli fi mawdu'i kana yusalli fihi ayyama hayatihi, lakini ikiwa mtu amelala akamuota maiti anaswalia ile sehemu aliyokuwa akisalia wakati wa uhai wake, dalla dhalika ala salahi dini, Ndoto hiyo inajulisha juu ya kutengemaa kwa dini, juu ya uzuri wa dini ya huyo maiti. Ukimwona anasali mahala ambapo alikuwa akiswalia wakati wa uhai wake, ni dalili kwamba dini yake yule maiti ilikuwa ni dini nzuri, na hayo ndio malipo anayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndoto inayofuatia, maraa kaannahu yatba'u almayyita, yoyote atakayelala akaota anamfuata maiti, labda kama ni baba yako alikufa, umelala unaota unamfuata, anakwenda sehemu wewe unamfuata. Kama ni mama yako alishawahi kufa, unamfuata, mnakwenda sehemu huko nyuma yake. Wayaqifu atharahu, na akaota anafuatilia zile athari zake mguu kwa mguu. Fi dukhulihi wa khurujihi, akiingia mahala na yeye anaingia mahala, akitoka mahala na yeye anatoka mahala, akikaa sehemu na yeye yuwakaa sehemu ile, akisimama na yeye yuwasimama, yuwafuatilia athari zake, unamfuatilia maiti, uko naye. Fa innahu yaqtadi bi af'alihi min as-salahi wal fasad, ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe utafata nyayo zake, utafata nyayo zake. Kama alikuwa ni mtu mwema na wewe utakuwa ni mtu mwema, lakini kama alikuwa ni mtu muovu, huenda na wewe ukafanya uovu alokuwa akiufanya. Kumfuata, anakwenda sehemu unaenda naye, anaingia na wewe unaingia, akitoka na wewe unatoka, akikaa mahala na wewe unakaa, akisimama na wewe unasimama, huenda akila na wewe unakula, akinywa na wewe unakunywa. Hii ni dalili kwamba kama alikuwa ni mtu mwema na wewe utafanya ule wema, kama alikuwa ni mtu muovu basi na wewe utafanya huo uovu. Sasa hii ndoto inakuwa ni hoja kwako wewe. Ukiota chukua tahadhari, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu huenda likapita hilo na ukawa ni mtu muovu, na hapo hapo ukawa ndio mwisho wa maisha yako, ukafikia mahala pabaya kule barzakhi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa ndoto hizi, kama ni za kheri atukutanishe na hizo kheri, lakini kama ni ndoto za shari basi Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shari hizo. Ndoto ya mwisho siku ya leo, man raa anna mayitan nadahu min haythu la yarahu, yeyote atakayelala akaota anaitwa na maiti, lakini ikawa hamuoni, anasikia sauti tu. Unaitwa na maiti, lakini unajua hii si sauti ya mamangu fulani marehemu, si sauti ya baba yangu fulani huyu ashakufa, au ya ndugu yangu fulani, humuoni lakini anakuita. Faajabahu, halafu yule muitwaji akamuitika. Wa kharaja ma'ahu, akatoka pamoja naye. Bihaithu la yaqdiru an yamtani'a minhu, kwa namna ambavyo anajitahidi kujizuia asimfuate, lakini hawezi, bado yeye anamfuata tu. Fa innahu yamutu fi mithli maradhi dhalika almayit, hakika huyu muotaji atakufa na maradhi mfano wa yale maradhi aliyokufa huyo maiti aliyomwita. Ikiwa sababu ya kifo chake aliangukiwa na ukuta, na yeye ataangukiwa na ukuta. Ikiwa sababu ya kifo chake alighiriki kwenye maji, na yeye ataghiriki katika maji. Ikiwa alikufa tu ghafla, watu hawajui, aliondoka ghafla, na yeye ataondoka ghafla. Lakini ndio inaambatana na ile akimfuata akaingia kwenye nyumba isiyojulikana, na yeye pia akaingia, alafu ikawa hakutoka kwenye hiyo nyumba mpaka ndoto inamalizika, yumo ndani ya ile nyumba. Pia ndoto hii inabashiri kifo. Lakini kama kwenye ndoto umeingia kisha ukatoka, huenda ukafikwa na ugonjwa mkubwa sana, ugonjwa mzito, watu wakawa wanakuhesabia siku, huyu wa leo wa kesho, wanakuhesabia, lakini baadaye unapona, kwa sababu uliingia na maiti kwenye nyumba isiyojulikana, lakini wewe ulitoka, yani ulijiona unatoka kabla ya ndoto kumalizika.
Yawezekana ukapata ajali mbaya sana mpaka wanakuja kutazama kile kipando ulichopata nacho ajali, wanasema hivi alitoka mtu humu, yani hawaamini, lakini kumbe ulinusurika. Nini? Umeota ndoto, kakuita maiti, kaingia kwenye nyumba isiyojulikana, na wewe umeingia, lakini baadaye wewe ukatoka. Ni kwamba utafikwa na balaa kubwa ambalo linaweza kusababisha kutaka kufa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na balaa hilo. Sasa kwa wale wanaoota ndoto kama hizi, kama ni ndoto za kheri, basi Allah subhanahu wa ta'ala akutanishe na kheri hizo. Lakini kama ni ndoto za shari, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awaepushie zile shari. Lengo kubwa, tunaelekea tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Lengo kubwa ni nini? Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue ndoto zetu, kama zinabashiri mafanikio tufanye harakati kuyaendea hayo mafanikio. Kama zinabashiri shari, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na hizo shari. Lakini kama ni ndoto nzuri, kuna vitu vinatuzuia, Allah viondoshe tuyafikie mazuri hayo. Na kama ni ndoto mbaya, basi hii dua iwe ni kafara ya Mwenyezi Mungu kutuondoshea hayo mabalaa tunayoyaona kupitia ndoto. Lakini pia tunaambiwa maraaka annahu a'ta mayita kiswatan, mtu akilala akaota amempa maiti kivazi, lam yanshuruha, ambacho hakukitandaza kile kivazi, walam yalbasha, wala hakukivaa, fa innahu dhararu fi malihi au maradhi walakinahu yushfa. Ndoto hiyo inabashiri atapata madhara mtu huyo katika mali zake, au anaweza akafikwa na maradhi, lakini Mwenyezi Mungu atamponya. Yaani umempa maiti nguo, hakuikunjua ile nguo kuitazama, na wala hakuivaa ile nguo yule maiti. Umeota hivyo, jua kwamba utafikwa na madhara makubwa katika mali zako, au unaweza ukafikwa na maradhi makubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponya maradhi hayo. Kwa hizi ndoto tulizozielezea leo na ambazo hatujazielezea lakini tunaota, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni za kheri atukutanishe na hizo kheri, lakini kama ni za shari basi Allah atuepushe na hizo shari. Leo tutakoma hapa, tutaingia zoezi la kugawa zile karatasi likiungana na dua ya leo. Ambao hawajapata karatasi, hebu wanyoshe mkono. Tabani. Basi inshallah mtakuja hapa mbele baada ya kupeni idhini ya kuja kuchukua hizo karatasi, mtanyanyuka. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiq, innahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.